Wa Kariobangi Kaskazini wanaomboleza kifo cha mwakilishi wadi wao Joel Munuve Kimanzi aliyeaga dunia mapema hii leo alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali moja hapa jijini Nairobi. Kwa mujibu wa familia na marafiki, Munuve alifikishwa hospitalini baada ya kulalamikia matatizo ya kifua. Munuve aliyekuwa anahudumu muhula wake wa kwanza ofisini alichaguliwa kama mwaniaji huru kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Wakaazi wamemwomboleza kama kiongozi jasiri ambaye atakumbukwa kwa kubuni ajira kwa vijana na maendeleo, hasa taa za mitaani. Baadhi ya viongozi akiwemo Rais William Ruto wamemwomboleza Munuve kama kiongozi shupavu atakaye aliyetumikia watu wa Kariobangi Kaskazini kwa umakini na kujitolea.
We are here to mourn our brother, to mourn our leader, a person who has been a great friend to us, so many of us, of course. It is so unfortunate, after so many battles, trying to look for this seat, today we can pronounce that our brother is dead. As residents of Kariobangi, we can say that we have lost a very great man. I think in the whole of Nairobi, there is nowhere we have security light than Kariobangi. That means that the economy of Kariobangi can run 24/7. I can tell you that without a doubt. If you look in Kariobangi, we have so many people, especially the young men and women, working in county under Green Army and so forth and so on.
Joel Munuve amekuwa mheshimiwa wetu, amekuwa mtu wetu wa karibu sana. Tumekuwa tukiongea kila mara. Nimeongea na yeye saa 11:29 asubuhi through WhatsApp, na hakuniambia ni mgonjwa. Kikazi amekuwa akifanya kazi, mi mmoja niko kwa county under Green Army kwa sababu yake.